Hii ni Ukuu TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Rukwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na ni mimi Ashir Bernard Mfaume. Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kupitia mkoa wa Rukwa, ndugu Sultani Saleh Seif amekabidhi mbuzi 7 kwa jeshi la magereza Sumbawanga kama msaada kwa wafungwa kuelekea siku ya Eid al-Fitri inayotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Wakati akikabidhi mbuzi hao, ametoa rai kwa wadau mbalimbali mkoani hapo kuendelea kuguswa kuwasaidia wahitaji waishio gerezani kama sehemu ya ibada. Pia amelipongeza jeshi la magereza kwa kazi kubwa wanaoifanya kuhudumia jamii kwa weledi na ufanisi mkubwa.
Jina naitwa Sultani Saleh Seif, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutokea mkoa wa Rukwa. Tunategemea Mungu akipenda kesho itakuwa ni sikukuu ya Eid el-Fitri. Tukaona kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa tulete mbuzi 7 ili na wenzetu wafungwa nao waweze kusherehekea kama tutakavyosherehekea sisi. Tunajua wafungwa wana changamoto nyingi, tunazifahamu. Tutajitahidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tutatatua changamoto kadri itakavyowezekana. Hivi sasa tunafahamu wana shida ya vikombe, tunafahamu wana shida ya magodoro na vitu vingine vidogo vidogo vinavyofanana na hivyo. Tunatoa wito kama Chama cha Mapinduzi, mtu yoyote ambaye yuko tayari kuchangia magereza aje kuchangia. Wanapokea kila ambacho utakileta ambacho kitakuja kusaidia waliomo ndani ya magereza. Tunatumia fursa hii kuwapongeza polisi wa magereza. Wanafanya kazi nzuri, wanajituma sana. Tunaona kazi hii ni kazi ya wito, ni zaidi ya kazi. Tuchukue fursa hii kuwapongeza sana sana sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko jirani sana katika kufuatilia mambo haya.
Akipokea msaada huo, mratibu wa magereza gereza la mahabusu Sumbawanga Melik Rukomba amewashukuru wadau wote kwa misaada mbalimbali wanaotoa katika kituo hicho na kueleza kwa kifupi majukumu ya jeshi hilo na matokeo yake kwa jamii.
Naitwa mrakibu wa magereza Melchior Komba, mkuu wa gereza la mahabusu Sumbawanga. Kwa niaba ya maafisa askari wa gereza la mahabusu Sumbawanga, nachukua fursa hii kuishukuru sana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa. Tena nichukue fursa hii kushukuru madhehebu ya dini yote, kwa maana ya Waislamu, Wakristo na wengine wote, na nashukuru wote wanarukwa wote for the way wanavyotusaidia magereza. Nawashukuru sana. Kimsingi gereza hili, tusema gereza ni moja ya majeshi yako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na jeshi la magereza lina majukumu makubwa kama manne. Leo nitaongelea mawili. Jukumu la kwanza, kutoa hifadhi salama kwa wale wote wanaokinzana na sheria za nchi, kwa maana awe mfungwa au mahabusu. Jukumu la pili, kwa wale wafungwa ambao wako convicted, sisi jukumu letu kubwa ni kuwarekebisha, labda wako nje wamekengeuka, wameshinda kuishi kwa sababu mbalimbali. Hiyo ndio jukumu letu kubwa, na ndio hapo sisi tunapochangia usalama wa nchi, kwamba tunapoweza kuwarekebisha na kuwatoa raia wema, basi wakirudi kwenye jamii wanafiti kwenye zile jamii.